Kuchapa kazi bila kujali jua, mvua, bila kujali yale mambo ambayo hayajatekelezwa na serikali kwetu sisi, lakini kwa uzalendo tulio nao tunaendelea kuchapa kazi. Nawapongeza sana na kuwashukuru sana. Ndugu mgeni rasmi, ninakushukuru sana pia kwa uvumilivu kwa changamoto iliyojitokeza. Tumechukua karibu nusu saa kama dakika 40. Ni changamoto ambazo zinajitokeza, tunaomba radhi kwa hilo. Lakini nitumie nafasi hii kuipongeza sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mama yetu kipenzi, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambavyo anaendelea kujali na kutekeleza sera ya elimu kupitia watumishi wake wote, lakini kupitia serikali yake ameweza kufanya mambo kadhaa kama ambavyo tumeendelea kuyataja hapa na pale, likiwemo kupandisha madaraja ya walimu, lakini pia kujali maslahi mbalimbali ambayo kwa muda mrefu yalikuwa hayajatekelezwa. Tunashukuru sana serikali. Naomba nitumie nafasi hii pia kukupongeza wewe binafsi kwa kuwa wizara unayoiongoza ni wizara ngumu, ni wizara nzito, lakini kama mwanamama umeonyesha umahiri wako mkubwa katika kutekeleza kazi yako. Naomba tumpongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Kazi. Nitumie nafasi hii kupongeza sana ofisi yako Mheshimiwa Waziri wa Kazi, ofisi ya msajili, kamishina wa kazi, kwa namna ambavyo ameendelea kushirikiana na sisi wakati wote. Pindi tulipohitaji usaidizi kutoka katika ofisi hiyo, tulipewa usaidizi na tulipewa ushirikiano wa kutosha. Tunashukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mambo yote mazuri ambayo serikali yetu inafanya, tunaendelea kuthamini, tunaendelea kuunga mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuchapa kazi zetu na pia kuhakikisha kwamba tunatimiza wajibu wetu na ndipo tunadai haki zetu. Sisi walimu wa mkoa wa Tabora, lakini pia walimu wa kanda ya Ziwa na Magharibi, tuko tayari wakati wote kutumika na serikali yetu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kutekeleza mambo mbalimbali ambayo tutaelekezwa kwa wakati na kwa uaminifu tutayatekeleza na kuyasimamia vizuri.
Nipigia. Nani?
Nitumie nafasi hii sasa
Kuna mtu alinipigia simu kwa namba nani? Ana.
kusema changamoto moja tu ambayo tunatamani wewe kama Mheshimiwa Waziri wetu wa Kazi uweze kulichukua hili na kuona namna nzuri ya kulifanyia kazi.
Nipo Tabora. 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 Nipo Tabora. Si ndio nakwambia nipo Tabora. Chombo chako kinaitwa Tabora. Tabora FM.
Lipo jambo ambalo limeanza hivi karibuni, nadhani ni jema, lakini tunahitaji tupate muda wa kutosha pia.
Eh. Angalia
Sisi kama Chama cha Walimu Tanzania tunashauri namna gani nzuri ya kufanya ili mwalimu aweze kujiratibisha katika kuhakikisha anatoa taarifa zake kwa uzuri.
hapa ionyeshi. Hapo kilivunjika hapo. Sasa mtu
Jambo hili ni jambo la kujisajili katika mfumo, katika utendaji kazi.
video nitaomba video ya speech ya Mheshimiwa Waziri. Oh.
Limekuwa ni jambo jema, lakini kwa sasa tunahitaji tupate muda wa kujifunza zaidi ili tuweze kulitekeleza vizuri.
Mara baada tu ya kumaliza. Una kinani cha kuhamishia? Kadi inatoka. Eh, kadi inatoka na PC. Ah, poa poa, hakuna shida.
Jambo hili ni gumu kwa sasa kulitekeleza kwa sababu walimu tulio wengi bado hatuna access ya mtandao katika mazingira tuliopo.
Sasa Mheshimiwa Waziri kamjaza kidogo. Ah, poa poa.
Tupo walimu tunaoishi nje kabisa ya mtandao, lakini tupo walimu ambao bado hatujawa na uwezo wa kuwa na zile simu ambazo zinaweza kuaccess kwa vizuri.
Eh, ina nanili. Angalia kwa pale kwa chini pale.
Tunahitaji muda wa kutosha kujifunza na kuweza kutekeleza jambo hili kwa vizuri zaidi. Kwa hiyo wakati tunasubiria namna nzuri ya kulitekeleza jambo hili, tukuombe sana waziri wetu kipenzi wa kazi, uone namna nzuri kama inawezekana, na kwa sababu serikali yetu ni sikivu, kama inawezekana jambo hili lisitishwe kwa muda, tuingie katika mjadala, tuone namna nzuri ya kuliendesha ili sisi walimu tuweze kufanya kazi zetu kwa vizuri na ufanisi zaidi. Naamini kwa kuwa serikali yetu tukufu inayosimamiwa na Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Samia Suluhu Hassan ni sikivu, naamini jambo hili halitakuwa gumu kulitekeleza, kwa kuwa tangu awali tumekuwa tukifanya kazi zetu huku tukisimamiwa na mamlaka ambazo zimeelekezwa na serikali. Nitumie nafasi hii tena kukushukuru wewe binafsi kwa namna ambavyo umekuwa mtulivu, msikivu na unaonyesha dhahiri kwamba uko tayari kusema na sisi, Lakini yale ambayo tumekuzungumza na wewe katika risala na yale ambayo nimechomekea hapa mimi, naamini utabeba kwa uzuri na kuyafikisha mahali yanapostahili, ili sisi walimu wa Tanzania tuendelee kuenjoy maisha mazuri, tuendelee kuenjoy katika usimamizi wa serikali yako ya mama yetu Samia Suluhu Hassan na chini ya uongozi wa wewe waziri wetu wa kazi. Naamini mambo yote sisi kama Chama cha Walimu Tanzania tunaingia katika majadiliano na mijadala yetu mingi imezaa matunda kama ambavyo tunaendelea kuiona madaraja mbalimbali yanavyoendelea kufanikiwa, lakini na shughuli nyingine mbalimbali tunaendelea kuzifanya, kwa kuwa wakati mwingi tuko meza moja na serikali kuhakikisha kwamba yale tunahitaji tunayapata katika meza ya majadiliano. Tunashukuru sana kwa kuwa serikali inaendelea kutusikiliza na serikali inatupa nafasi nzuri pindi tunapohitaji kuzungumza, kusemea mambo yetu. Serikali haijafunga mlango, milango iko wazi na wakati wote tunaendelea kujadiliana na mambo yetu yanaendelea kusonga mbele. Mwisho, sio kwa umuhimu wake, naendelea kuomba kusisitiza zaidi na zaidi juu ya namna ambavyo tunaweza kuboresha serikali yetu, ituboreshee mazingira bora ya sisi walimu kuishi, ili hata unapoandaa kazi zako basi uwe na uhakika kwamba mahali ninapoishi ni mahali salama na mahali pazuri kwa ajili ya ustawi na ustawi wa maisha ya mwalimu. Mshikamano! Naomba nisikie sauti. Mshikamano! Walimu moja, sauti moja.